Sasa leo nataka nikuonyeshe ili ujue mimi ni nani. Mimi sio mtu wa kuchezewa chezewa. Uzuri unanijua. Nikicheka ili pengo lazima utaliona. Ila nikichukia nina sura mbaya, hata shetani nikikutana naye ananiambia samahani. Kwa mtoto mdogo sana kwangu, bwana unichukulie. Aishi hapo sasa hivi mimi napanga foleni. Mume wangu ninapomtaka kuja kwangu haji kwa wakati. Kutwa yupo kwako wewe. Haijatoshea bado ukabeba na mimba kwamba wewe uonekane mwanamke mzazi sana, mimi nionekane sina kizazi, nionekane tasa, nionekanaje? Sasa leo nakufurahisha na utafurahi. Ndio kweli, hakuna mwingine. Leo wewe nakucheza shele. Huyo mume mwenyewe atakuja kujua. Leo namalizana na wewe. Yaani tutaona tumbo kaa kibuyu. Yaani wewe leo ninakukomesha leo. Yaani leo kwanza misukari yako ni dawa, alafu pili wachawi wenzako wana hamu kubwa kitoto kichanga kilichokuwa tumboni mwako. Hiki kinatupa vitu vingi sana. Leo utanijua mimi nani. Magona.
Vipi ndugu yangu, mbona ukimya umezidi?
Labda
Kaka, mimi sielewi, nakaa nyumbani sina dili hata moja.
kazi zipo, lakini kazi za watu.
Kwa hiyo mimi mnyama kaka.
Wewe upo, lakini sikuona.
Da, ndugu yangu mimi nakufa na njaa. Nakufa na njaa kabisa, sina hata mia mbovu.
Mimi nitakutafutia.
Da, kweli. Da, ngoja kwanza. Dapelo. Shikamoo Dapelo.
Marahaba. Vipi? Mbona hujaniletea majibu yoyote?
Ni kweli. Katika ile kazi ambayo umenituma kuna mauzauza yalitokea.
Hivi Meuza, unakisikia kweli unachokizungumza? Yaani wewe unakisikia unachokizungumza? Kuna kazi inayokosa mauzauza? Kuna kazi inayokosa mauzauza Meuza? Eh? Ninapokutuma kazi, akili yako, masikio yako vinatakiwa vikae kunisikiliza mimi nini ninachozungumza. Nimekupa kazi, aya, umekutana na mauzauza, upo unapiga story. Mimi ningejuaje sasa kama umekutana na mauzauza?
Nilikuwa katika harakati za kuja kukufikishia taarifa, lakini hapa katikati kulikuwa na issue kidogo, nilijitokeza kwao nikaenda kutafuta masuala ya kula.
Kuna mtengo kidogo wewe ulijitokeza. Meuza, ninapokutuma kazi inatakiwa akili yako iwe timamu kwa timamu. Nikikutuma kazi tu uwe timamu kwa timamu. Hayo maswala sijui umeshindwa nini, si umekutana na mauzauza, si umefanyaje, hivi vitu mimi sitaki kuvisikia. Sitaki kuvisikia kabisa. Haya, umefeli kazi ya kwanza, nataka uifanye tena kazi ya pili. Tilipu hii, naomba unisikilize kwa umakini Meuza. So nabwekua bwekua pua tu, nisikilize kwa umakini. Kama kazi niliyokutuma imekushinda, rudi tena makaburini, kanichote mchanga wakati kati ya lile kaburi la Salma, kisha niletee. Hamna kazi inayokosa mauzauza, kila kazi ina mauzauza. Hiyo kazi uliyoenda kuitafuta ya kulima, haujaumia mikono? Sio umeumia mikono? Kwa hiyo kila kazi ina ugumu wake, hamna kazi nyepesi. Na kama unavyojua sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu sana, inatakiwa akili zetu zitulie kwenye kufanya kazi na kutegemea akili yako iwe understanding ninapokutuma mimi kazi. Nisikilize kwa umakini. Hii kazi usipoifanya tena kwa usahihi, nitakachokifanya utanijua mimi nani. Kichwa cha chini nitakihamisha, nitakipeleka juu, na kichwa cha juu nitakihamisha, nitakileta chini. Sasa utashangaa wewe, kichwa cha chini kwa juu, kichwa cha juu kwa chini.
Magona, hivi nini unachokitafuta kwenye maisha yangu eh? Magona, naongea na wewe, nini unachokitafuta kwenye maisha yangu? Magona, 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 nakuheshimu sana. Kwa nini unaingilia anga zangu? Kwa nini unaingilia vitu visivyokuhusu? Unashindwa kushughulika na vya kwako eh? Wewe una matatizo mangapi? Una matatizo mangapi unashindwa kuyashughulikia mpaka wifi hayupo sasa hivi hapana wewe. Nini unaingilia maisha yangu eh? Aya, nini umekifanya kwa mke mwenzangu kwenye mimba yake?
Peru, mbona unakuja unatawalika sana kwenye mji wangu? Umekutana nini?
Magona, Magona, usicheze na akili yangu. Kuwa mkubwa wewe, usizanie ukubwa wako upo kwenye nini. Ukubwa wako ni kwenye ndevu tu, sio kwenye mambo mengine. Huna ukubwa wowote, huniwezi kwa chochote. Magona, Magona, uzuri unanijua kakaangu, nikicheka ili pengo lazima utaliona, lakini nikikasirika, hii sura yangu mbaya Magona, huyo shetani mwenyewe nikikutana naye njiani lazima aniambie samahani Peru. Wewe ni nani unaisumbua akili yangu? Ni nani wewe unaisumbua akili yangu? Magona, Magona, fanya mambo yako. Mambo yangu ambayo hayakuhusu yaache kama yalivyo. Mambo yangu ambayo mimi mwenyewe nayashughulikia, wewe kaa nayo mbali.
Kwani mke mwenzio kimemkuta nini huko?
Naondoka Magona, ila fanya mambo yako yanayokuhusu. Una changamoto kibao kwenye mwili wako, zishughulikie. Mambo yangu mimi.
Naona sasa ushaanza kunielewa kwamba mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Ngoja tu.
Masikio yangu yamesikia vibaya au ni nini? Ilo sonyo la kwangu mimi au la mtu mwingine?
La kwako mwenye majaribio yasiyo na mafanikio.
Kumbe wewe unataka kunijua mimi upande wangu wa pili ni nani? Mimi ndio Peru kwa taarifa yako. Nikicheka ili pengo lazima utaliona, ila nikichukia nina sura mbaya hata wewe shetani kikutana naye ananiomba samahani. Wewe kunisumbua mimi mtoto mdogo wewe. Wewe kunisumbua mimi wewe. Hunisumbui chochote na nitakuonyesha mimi ni nani.
Nishakufahamu ni nani, kwa hata unisumbui.
Kumbe wewe jeuri. Kumbe wewe jeuri. Unataka kunijua tena Peru ni nani? Peru ni nani? Si ndio?
We ni kuku wa kuchora.
Mimi kuku wa kuchora mimi. Pili, mimi kuku wa kuchora. Nzuri hiyo nimeipenda. Nitaishi nayo. Utanijua kama mimi kuku wa kuchora ama kuku wa kubandika.
We Peru, niletee maji ya kunywa.
Koma mtoto wewe.
Mume wangu. Vipi tena? Yaani upo peku, upo hai hai. Haya wapi?
Yaani mimi ndo nikuulize wewe vipi? Maana nimekuacha nyumbani umekufa, umelala, umekata moto, wewe umechomoka hapo unaniambia eti vipi?
Astaghfirullah. Mimi nimekufa. Mimi nimeondoka muda mrefu, nimeenda dukani.
Acha kunichezea mimi mchezo wewe, mimi nakujua wewe, acha kunichezea mke wangu.
Mganga, mimi nina shida, naomba unisaidie. Shida yangu inahusiana na yule mkwe yangu ambaye mwanamke wa mwanangu. Sitaki hata kumuona pale nyumbani kwangu. Ananifanyia vitimbwi, yani vitu vya ajabu ajabu, yani mpaka sielewi. Kwa hiyo kilichonileta hapa kikubwa, nataka tu mwachanishe yule mkwe yangu na mwanangu tu basi.
Mbona kama kuna vitu sivielewi hapa?
Kwani mwanao si amemuoa kwa ndoa yule mwanamke?
Yes, amemuoa kwa ndoa na mimi ndio nimesababisha yule aolewe, lakini kulingana na anavyonifanyia basi nimeshindwa.
Sasa mimi mbona sioni shida?
Tatizo lipo na mimi ndio najua, ndio maana nimekuja huku kwako.
Kutokana na hichi ninachokifanya, uganga wangu hauniruhusu kuvunja ndoa za watu. Hivyo basi, kama kuna jambo lolote linakusumbua tofauti na hili, niambie, nitakusaidia.
Nataka kujua unanisaidia au hunisaidii?
Kuhusu swala la mimi kuvunja ndoa ya mwanao, hilo siwezi kukusaidia.
Nyo. Shida nyingine ipi? Tapeli mkubwa wewe. Hivi we Magona, hapa nani asiyekujua kijijini hapa kama ni tapeli? Huna uganga wowote. Mimi nimekuja kutoka kwa sababu ulikuwa unanitongoza tongoza kila siku. Sikia nikwambie kitu. Acha kunifuatilia Magona. Mimi nimekuja tu hapa. Huna uganga wa aina yoyote, tapeli mkubwa wewe. Hata watoto wadogo tu wanakuja kwa ni tapeli. Mshenzi mmoja tu wewe.
Mke wangu, mimi ndo nimekukuta hapo umelala umekufa. Hapa hivi hapa.
Mume wangu, mimi mzima, mbona unanichulia?
Hakuna, mimi sio chizi wewe mke wangu, mimi usinifanye mimi mtoto mtoto. Mimi nimekukuta hapo umekufa kabisa. Alafu leo unaniambia tulikuwa sijui hujalala. Ndio nini sasa?
Sijui mimi.
Ngoja kwanza nimshirikishe mke mwenzio hapa. Nisubiri hapa.